Moja kati ya mafanikio makubwa ambayo kama idara tumeweza kuyapata ni kuwa na ongezeko la nyumba za makazi na majengo ambayo yanasimamiwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Wakati wa uanzishwaji wa wakala, wakala ulikuwa na jumla ya nyumba 2215 ambazo zilikuwa chini ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Lakini mpaka sasa wakala una jumla ya nyumba na majengo mbalimbali yanayofikia 6485. Hatua hii ni kubwa sana ikilinganishwa na hapo awali wakati wakala ukianzishwa. Nyumba na majengo haya yanahusisha pia majengo mbalimbali ya kiuwekezaji ambayo wakala kupitia idara hii imeweza kufanya uwekezaji huo katika mikoa mbalimbali, hususan katika mikoa ya Arusha ambapo kuna jengo la ghorofa 11 lililojengwa mtaa wa Wachaga wa Sukuma, jengo la ghorofa 8 ambalo limejengwa mkoani Dar es Salaam eneo la Sida, eneo la Ada Estate kwa ajili ya watumishi wa umma. Lakini pia hata Dodoma tumefanikiwa kuweza kufanya uwekezaji wa ujenzi wa jengo la ofisi mtaa wa Moshi. Tofauti na uendelezaji wa majengo na nyumba hizi ambazo zimejengwa kwa uwekezaji kwa fedha za ndani za wakala, wakala pia umeweza kufanya uendelezaji wa miliki kwa mashirikiano na kampuni au taasisi nyingine kwa njia ya ubia. Wakala umefanikiwa kuweza kujenga jengo lililopo kiwanja namba 45 na 46 Chimara kwa utaratibu huo wa ubia. Lakini pia tumeweza kujenga jengo jingine la ghorofa lililopo kiwanja namba 266 eneo la Chole Masaki. Kwa hatua hii tunaona kwamba kwa kipindi kilichopita ni kwa kiasi gani wakala umeweza kupiga hatua katika idadi ya milki ambazo imekuwa nazo kuanzia ilipoanzishwa mpaka wakati huu. Wakala sasa umeanzisha mfumo wa kisasa wa utunzaji wa kumbukumbu za nyumba, majengo pamoja na kumbukumbu za kiupangaji za wapangaji wa nyumba hizi. Hapo awali wakati wa uanzishwaji wa wakala, taarifa hizi na kumbukumbu hizi zilikuwa zinahifadhiwa kwenye nakala ngumu, kwa maana kwenye vitabu na wakati mwingine kwenye karatasi za kawaida. Lakini sasa tuna mfumo wa kisasa wa utunzaji wa kumbukumbu ya hizi nyumba ambao unaitwa Government Real Estate Management System au kwa kifupi tunaita GRMS. Mfumo huu kwa kiasi kikubwa umeweza kusaidia utunzaji mzuri wa hizi kumbukumbu, upatikanaji kirahisi, lakini pia kupitia mfumo huu imekuwa ni ngumu kwa mtu kuweza kupoteza nyumba yoyote kirahisi, kwani nyumba zote sasa zimeingizwa kwenye mfumo ambao ni rahisi kwa mtu yoyote kuweza kuaccess na kupata taarifa. Idara imeweza kuwa na vitendea kazi vya kisasa kabisa, hasa vitendea kazi vya upimaji ardhi. Kwa sasa tuna jumla ya za RTK machines tunazo 2, tuna total stations 2, tuna dump levels. Hivi vifaa vyote vimepatikana katika kipindi hiki ambacho awali wakati wa uanzishwaji hatukuwa na vifaa vya namna hiyo. Vifaa hivi kwa kiasi kikubwa vimeweza kusaidia wakala kuhakikisha inapima viwanja vyake yenyewe na vimesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza upotevu wa viwanja ikilinganishwa na hapo awali ambapo kazi hizi zilikuwa zinafanywa na watu wa nje. Lakini idara pia imejitahidi kuwa na wataalamu wa kutosha wa kada zote, kwa maana ya kwamba wataalamu wa upimaji ardhi, wataalamu wa usimamizi ardhi, wataalamu wa usimamizi wa nyumba na majengo kwa maana ya properties and facilities management. Lakini idara pia ina wataalamu mahususi kwa ajili ya uwekezaji katika milki kuu ambao tunawaita real estate investment analyst. Hatua hii imeweza kuisaidia idara kuweza kutekeleza majukumu yote yanayohusiana na milki kuu kwa ufanisi zaidi kutokana na kuwepo na taaluma zote zinazohitajika kuwepo katika idara hii. Lakini vile vile tumeweza kufanikiwa kwa kuendelea kukarabati nyumba na majengo ambayo yako chini ya wakala.
Ambapo mpaka sasa wakala umeweza kufanikiwa kukarabati majengo mbalimbali katika mikoa yote ili kuendelea kuboresha nyumba na majengo ambayo yanamilikiwa na TBA. Na kwa sasa tunaendelea kujipanga vyema zaidi kuhakikisha tunaendelea kukarabati nyumba nyingi zaidi na kujenga nyumba nyingi kutokana na uhaba na uhitaji mkubwa wa nyumba uliokuwepo kwa watumishi wa umma.